Naam, popote pale ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV, karibu tena katika habari za michezo na stori mbalimbali kuhusu soka. Jina langu ni Mchele The Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa poa sana. Na muda huu stori ambayo nakusogezea ni kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hivi juzi imetoka sare ya kufungana bao 1-1 na wenyeji wahamiaji Niger, uwanja la mitaa jijini Cotonou nchini Niger, katika mchezo wa kwanza wa kundi F kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON mwakani kule nchini Ivory Coast. Taifa Stars ilitangulia kwa bao la mshambuliaji George Mpole wa Geita Gold ambaye alifunga dakika ya kwanza tu ya mchezo akimaliza mpira uliotemwa na kipa wa Niger Gianni Van kufuatia cross ya winga wa zamani wa Wydad Casablanca ya Morocco Simon Msuva. Lakini mshambuliaji wa Isloch ya Belarus Daniel Sosa akaisawazishia Niger dakika 26 tu ya mchezo akimalizia pasi nzuri ya beki wa Monastir ya Tunisia Yusuf Ario. Mechi nyingine ya kundi F iliyochezwa ni ya wenyeji Algeria waliichapa Uganda goli 2-0, mabao ya Uganda yakifungwa na Mandi dakika 28 na Belali dakika ya 80. Na tukiangalia katika timu ya taifa ya Tanzania, tunaweza kusema kwamba ni matokeo mazuri kwa sababu bado kwa ukiangalia siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumamosi, ambayo ni siku ya Jumatano, tutavaana na timu ya Algeria. Kiingilio cha chini katika mchezo wa kundi F kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwakani nchini Ivory Coast baina ya wenyeji wa Tanzania na Algeria ni shilingi 3,000. Bei hiyo ni kwa majukwaa ya mzunguko, wakati kwa VIP A, B na C ni shilingi 5,000. Kumbuka mechi ya kwanza kama ambavyo nimekwisha kukwambia ya tiketi ya Ivory Coast wakiwa nyumbani jijini Algiers, Algeria waliichapa Uganda goli 2-0, na Taifa Stars wakiwa ugenini jijini Cotonou nchini Benin walitoa sare ya goli 1-1 na Niger. Mbali na Stars na Algeria kumenyana kesho uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, jirani zao Uganda watakuwa wenyeji wa Niger jijini Kampala.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.